Ni siku nzuri ya Jumanne ya Julai 12, 2022. Nikukaribishe sana katika wasaa wa kuangazia nini ambacho kimejiri kwenye magazeti ya michezo pamoja na burudani siku hii ya leo. Kubwa zaidi ni lile linaloendelea nchini Tanzania la usajili ambao unaendelea kufanyika kwenye vilabu vikubwa sana hapa nchini Tanzania. Hapa tunazungumzia Simba Sports Club pamoja na Yanga, ambapo Simba jana wameweza kumsajili mchezaji kutokea ndani ya klabu ya Kagera Sugar Nasoro Kapama, huku Dar es Salaam Young Africans wakishusha mchezaji mwingine majira ya saa 6:01 za usiku. Na nikukaribisha sana, mkononi mwangu nina gazeti la Mwana Sports, gazeti Sports Extra, bila kusahau gazeti Habari Leo. Yote yamesheheni habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na chaneli hii, hakikisha una subscribe basi ili usipitwe na taarifa zetu kila siku masaa 24. Na kwa kuanza basi, gazeti Mwana Sports wanasema ya kwamba Mnigeria na kuja kamili ni huyu Simba yazidi kuiva. Huyu ni Simba Sports Club ambapo wameweza kumshusha raia wa Nigeria mchezaji mpya, na anasema kwamba nakuja kamili na sio akuja kwa majaribio. Mchezaji mpya kutokea Nigeria anatarajia kutua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club muda wowote. Lakini Shwaboy anasema Yanga hii ni balaa, awatisha Simba, afunguka yote, amtaja Bigirimana. Lakini kimataifa, kocha wa Manchester United Erik ten Hag anakuambia Maguire bado ataendelea kuwa captain ndani ya kikosi cha Manchester United, lakini Ronaldo hawezi kuuzwa, bado yupo kwenye mipango yake. Hili ni gazeti Mwana Sports. Gazeti Sports Extra lenyewe nasema Simba haipoi. Msuva anasema nitarudi kuchezea Yanga, lakini kambi ya Yanga imenoga. Joyce Lomalisa atambulishwa, Aziz Ki imeisha hiyo. Lakini kiungo Mnigeria anasema nimekuja Simba kushinda makombe yote. Hii ni kiungo Mnigeria anakuambia ameweza kuja Simba Sports Club kushinda makombe yote. Bernard Morrison anasema nimerudi Yanga kuwafurahisha. Striker Mzambia naye atamba kufanya maajabu. Hawa ni Yanga, wanasema ya kwamba wameshusha wachezaji kadhaa akiwemo Joyce Lomalisa, lakini Bernard Morrison anasema ya kwamba ameenda Yanga kwa ajili ya kushinda mataji na kuweza kuonesha maajabu yote ambayo yupo nayo mpaka hivi sasa. Gazeti la Habari Leo linasema Kapama atua Simba Sports Club. Huyu ni mchezaji kutokea ndani ya klabu ya Kagera Sugar. Nasoro Kapama rasmi ameweza kusajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba na kuweza kutambulishwa rasmi hapo siku ya jana. Lakini kocha Nasreddine Mohamed Nabi profesa huyu anasema usajili wa Yanga ni safi sana. Huyu ni kocha wa Yanga anasema kwamba usajili wa Yanga ni safi kweli kweli. Lakini Msuva hapo siku ya jana ameweza kushinda kesi yake dhidi ya klabu yake ya zamani ya Wydad Casablanca na hivyo kuweza kulipwa fidia ya bilioni 1.6. Huyu sasa ni bilionea Msuva, ataweza kupata shilingi bilioni 1.6 za Kitanzania baada ya kushinda kesi dhidi ya klabu yake ya zamani ya Wydad Casablanca. Kwa kufikia hapa basi tunakuwa tumefika mwisho kabisa mwa uchambuzi wa habari mbalimbali kutokea kwenye magazeti ya michezo pamoja na burudani usiku hii ya leo, siku ya tarehe 12. Lakini kwa habari nyingine za kitaifa pamoja na kimataifa, basi endelea kuwa nasi hapa hapa ndani ya Sports Leo, kwa sababu kila muda tunaweza kuachia habari tunapokuwa tumezipata. Asante sana na ukawe na siku njema.